Mbona pikipiki yangu inakunywa mafuta sana? Kama unataka bike yako ikunywe less na itakimbia, kama sasa ni mtu wa biashara, unanyonga hapa na unanyonga hii. Usiwahi shika clutch kama bike yako already iko kwa gear na unashikilia mafuta. Usishike clutch nusu. Yo, yo, what's up, what's up my people at Father Bikes Customization Garage tena. Leo tumerudi tena kuwachanua as always, as usual, kuwapatia njia zenye utakuwa unatunza bike yako. So stay tuned. So wadau, leo tunabongea clutch kwa pikipiki, clutch ya motorbike. Nimepata complaints mingi sana about clutch, sana sana watu wa HD 125. Hawa nao wamekapitia, wamenisumbua sana about hiyo story na clutch. Unapata msee bike ni mpya HD na bado unapata like ukiwa ume engage clutch na engage gear 1, hiyo bike inatetemeka, unapata inafanya ni kama vile inataka kwenda ukivuta mafuta. Imewasumbua sana. Another people ni watu hizi bike za kawaida ma CG, unapata jamaa anakuja ananiuliza mbona bike yangu inachoma clutch saa yote. Kuko na reasons na kuko na makosa zenye wadau mmekuwa mkifanya na imekuwa ikichangia clutch ya bike yako itulie. Kwanza kwa wenye ni new riders, wenye mko wageni kwa hii class, naweza taka nieleze clutch ni nini. Hizi ndo clutch plates. Kila bike clutch plates zake zinakaaga tu hivi, hata kama hizi stuff hazifanani, but clutch plates ziukaa tu hivi. Hata za sport bike zote zinakaa tu hivi. So hii clutch kuisha unakuwaga ni hizi threads yani unapata zimekulika kabisa hadi zinaisha, hadi unapata zinafikia hii inner part ya hii ka plate. So unapata hizi stuff zinapanguzana. In between hii clutch kuna kuwaga na spacers. So unapata the moment umeshika clutch, hizi clutch zi release zinaachana hivi. Ukiachilia clutch zinashikana, so zina grip. So unapata ukiwa umeengage gear pikipiki itasonga. So kama hii clutch yako imeisha, hizi stuff zitakuwa zinakwaruzana hivi, zitakuwa tu zinapishana. Unashika mafuta but bike yako haiendi poa, haimove na hiyo gear, haimove na crankshaft. So unapata zitakuwa tu zinapishana hivi, zinapanguzana. So hapo utakuwa una feel like unashika mafuta but bike haiendi vile inafaa. Unasikia ni kama inatoa sauti but kwenda haiendi vile inafaa, ni kama umeshika clutch ndani. Hapo inakuwaga clutch plate yako imeisha. So reason number one, vile riders tunamaliza clutch plate knowingly or unknowingly, sana sana inakuwaga unknowingly. Number one, ku take off bike na gear 2. Kuna maninja wengi sana siku hizi, unapata jamaa anakuambia oh, mimi bike yangu hadi naondoanga na gear 2, bike yangu iko na nguvu sana, naondoanga na gear 2. Hapo unaua clutch my friend. Hapo unafanya clutch housing yako kwanza inaanza kucheza. Kwa nini? Kwa sababu umeweka softer gear yenye ambayo kwamba inahitaji bike inahitaji ku take off, haiko in motion, so you are already carrying the whole weight kuondoa ile bike pale. It needs a stronger gear na ni gear 1. Ukiondokea na gear 2 pale, unapata unafanya hizi clutch zina strain. Lazima kuna vile zitakuwa zinakwaruzana zinacheza cheza hivi, ndio upate hiyo bike inaondoka bila kuzima. Ama wewe mwenyewe pia unazuia clutch ndani, ambapo hiyo kuzuia clutch ndani ni reason number 2. Kuko na ninja wengine, jamaa unapata na ride bike amekimbiza, ameingiwa ni uoga. Sasa jamaa anaanza ku ride bike akishika clutch ndani hivi. Usiwahi shika clutch kama bike yako already iko kwa gear na unashikilia mafuta. Usishike clutch nusu, heri ushike clutch yote ndani. Ukishika nusu unapata bike kuna vile inasonga na isongi. So hiyo ni ile design ya umepatia hii clutch ka distance kidogo hivi, umeipatia ka distance kidogo hivi, so unapata ni kama inashika, ni kama inaachilia. Hizi stuff lazima zitakulika hizi. Hizi si chuma, hizi stuff lazima tu zitakulana. So Usiwahi endaga ukishikaga clutch ati halfway ati unashika ndo juu ati unaogopa bike yako. Hapo utakuwa unaua clutch yako. Another reason, kuna hawa wasee wanaendaga polepole na gea kubwa. Usiwahi endesha bike yako polepole ukiwa umeweka gear 4, gear 5, gear 3. Hiyo ni kuua engine. Hapo unafanya hizi clutch bado pia zinache pamoja na clutch housing. Itakula hii na itakula pia clutch housing yako. Na hapo hasa ndio utabidi umeenda shop, na ukicheza itavunja hadi mabearing, iingie hadi kwa gearbox, na story inaanza kukua mrefu hiyo design. Hiyo design ndio ulipoteza engine yako. Kuna mashida zingine, mimi niko hapa tu kuwachanua na zile mashida zenye nimekuwa nikisikia watu wakicomplain sana na zenyewe. Kuna mashida zingine very common na ni very avoidable ukinisikiza. Hii reason nayo ni mbona pikipiki yangu inakunywa mafuta sana? Mbona bike yangu ni 125 cc na inameza mafuta? Mbona bike yangu ni 150 cc na inameza mafuta? Reason ni gani? So wadau, kuko na vitu zenye amujuangi. Reason number one, poor tuning of your carburetor. Carburetor yako ikiwa imetuniwa vibaya, lazima bike yako itakunywa. Hii ndio kitu yenye inaitagwa carburetor. Hii ni PZ27. Hii ni mzuri kwa 125 cc, 150 cc hadi 180 cc, 200 iko tu sawa. Cheni niwaonyeshe. Hii sasa ndo unavutaga mafuta. Hii ndo pin yenye ambayo kwamba ukivuta mafuta inaachilia hewa. Wacheni niwakembeshe. Iko na jet yake hapa ndani. Kaboli ya mafuta iko attached na hii sindano. Hii sindano hapa ndani kuko na shimo fulani inaingiaga. Kuko na shimo fulani inaingiaga hiyo stuff, hiyo sindano. So unapata hiyo sindano inaingiaga kwa hii. Hii ni jet yake. Hii ni sindano ya upepo. I mean hii ni jet ya upepo hii. So ukivuta mafuta, hiyo sindano inaachilia hewa. Ukivuta mafuta hivi, hiyo sindano inaachilia hewa, hewa inakuja inapitia kwa hii valve. Kwa hii jet. Ikiingia kwa hii jet inavuta mafuta. Inavuta, I mean ukivuta mafuta hivi hewa inaingia kwa hii jet, alafu inakuja inaingia, mafuta inapitia kwa hii jet, inakuja inaingia huku hivi, inaingia ndani ya cylinder head through hapa. Unaona? So hapa hivi kuko na jet mbili. Hii ni ya upepo na hii ni ya mafuta. So lazima uzibalance vizuri sana. Na zinabalansiwa na nini? Inabalansiwa na hii knob. Hiyo pikipiki lazima uibalance vizuri. Uibalance vizuri upepo na mafuta. Kwa nini? Kwa sababu ukibalance vibaya, upepo ikikuwa mingi zaidi, mafuta bado itapita. Ukibalance upepo ikuwe kidogo na mafuta ni mingi, bado pia kutakuwa na very unburnt, a lot of unburnt fuel itakuwa ina happen pale kwa burning chamber yako. Na hivyo ndo pikipiki inaanza kuleta ma miss and stuff. So watu waga wananyonga mafuta kutumia kakapini. Kakona hizi levels hivi. Ukipandisha juu aka kalogo kikapandisha juu, maybe let's say sasa ukikaleta kwa hii ya kwanza, pikipiki yako hapo umeinyonga kabisa. So ukinyonga hii mafuta, unafaa pia unanyonga upepo. Upepo unainyonga na hii. Kama umenyonga mafuta, unanyonga upepo. Zote zinaenda same same. Kama umefungulia mafuta, unafungulia nini? Upepo. Zote zinaenda same same, hakutakuwa na miss. So wadau, ukipandisha hapa juu, hapa napo unakaza kidogo, thread moja. Unazungusha thread moja round. Ukiteremsha hapa chini, unafungulia thread mbili round chini. Sijui kama mnanipata. Hiyo ndio inaitangwa kubalance. So ukifungulia mafuta, that means unataka speed mingi. So ndio isikunywe mafuta, fungulia mafuta na ufungulie upepo. Bike yako itakimbia. Hiyo ni tuning. Kama unataka bike yako ikunywe less na itakimbia, kama sasa wewe ni mtu wa biashara, unanyonga hapa na unanyonga hii. Hiyo ndio inaitagwa tuning. Ukinyonga moja uache ingine ikiwa imefunguka itakunywa. Ukifungulia ingine uache ingine ikiwa imejifunga bado pia itakunywa.
Lakini ukifunga moja na ufunge nyingine haitakunywa, ama ukifungulia moja na ufungulie nyingine bado pia haitakunywa, cause unafungulia ukitaka mbio. Hiyo ni reason number one, pikipiki yako inakunywa mafuta. Unapelekea fundi wako unamwambia, "Oh, ninyongee mafuta." Yeye anaenda anakunyongea tu kwa hii shindano peke yake, akunyongei hii knob. Na by the way, mafundi wengi hawajui kutumia hii knob, na hii ndio knob ya upepo, lazima unyonge zote mbili. Hapo nao nimewachanua. Reason number two, mbona pikipiki yangu inakunywa mafuta? Wewe unatumia pikipiki ni 125 cc na sprocket ya nyuma ni 42T, unaongoja nini? Sprocket ya nyuma ni 53T, unaongoja nini? Sprocket ya nyuma ni 48T, unangoja nini? Hapo lazima itakunywa mafuta. Hii mambo ya sprocket ratio hii si mara ya kwanza tumebongea. Itakunywa mafuta kwa sababu mimi husema the bigger the rear sprocket, the higher the consumption. Why? Kwa sababu kama maybe hii sprocket ya mbele ni 15T na hii bike ni mbili, zote mbili zinatumia 15T mbele. Hii moja inatumia 36T nyuma na hii ingine inatumia 42T nyuma. So unapata hii ya 36T nyuma ita take 2.5 revolutions hii ya mbele ya 15T kurotate ndio irotate hiyo ya nyuma moja, na hii ya 42T ita take like 3.2 revolutions ndio izungushe hii ya nyuma. So unapata engine itakuwa na high rev kwa 42T than 36T, na hapo ndo na end up kutumia mafuta mingi. Unapata bike iko gear 5, so hii ya 36T itakuwa iko smoother na itakuwa iko faster na consumption itakuwa iko chini, kwa sababu hii jino ya mbele inazunguka mara mbili ndio irotate hiyo ya nyuma moja, na hii ya nyuma, hii ya 42T ina rotate mara tatu ndio izungushe hii ya nyuma mara moja. So hii ya 36T wakitoka hapa, tuseme wanaenda almost like 5 kilometers, huu wa 36T anaweza take like tuseme kitu kama 2 minutes ama 3 minutes in some kutake that 5 kilometers, na huwa 42T atatake kitu kama 8 minutes ku reach out kwa hizo 5 kilometers. So that means huyu wa 42T atatumia mafuta mingi kuliko wa 36T. Hiyo nayo ni reason number 2. Cheki sprocket yako ya nyuma na ya mbele. Unaweza weka ya mbele uongezee ya mbele meno kama mbili ama upunguze ya nyuma meno mbili. Hiyo ndo ujanja watu wanafanya. Another reason mbona pikipiki yangu inakunywa mafuta mingi, valve. Valve yako ina dedi. Valve imemalizwa na nini? Kinyambi. Kwa hivyo reason ni nini? Kinyambi. Watu wa vinyambi, once again nimewafikia tena. Nao hii mwaka niko na nyinyi sana. Unaweka mtungi kubwa ya 20 liter inachoma valve prematurely kwa sababu una strain, unataka hii valve, unataka kuchoma mashini yako, unataka kurace na mtungi kubwa, valve inaenda na strain, hakuna back pressure, inakuwa red hot, inaanza kurelease mafuta mingi. Valve ndo inaachiliaga mafuta, inaenda inachomwa na plug. So kama valve yako imeanza kujipinda na design imeanza kujikunja, lazima itaondokea mafuta excess. Hapo nayo watu wa vinyambi mukae rada, watu hizo vinyambi bigibigi hizo ndo naongelea, mukae rada sana. Valve zikiungua, hapo ndo bike yako inaanza kukunywa mafuta. Ndo hasa maana unasikianga wasee wanasema kinyambi inakunywanga mafuta. Hakuna kinyambi inakunywa mafuta, ni valve yako imechoma. So change valve. Kama valve yako ni mbaya, ukichange bike yako itarudisha consumption standard. Another reason mbona bike yangu inakunywa mafuta sana, drive set. Bike yako iko smooth, bike yako iko swift, bike yako ina move ikistrain. Some wengine brake zimejishika, wengine bearings zimevunjika, eh? Wengine chassis imejipinda. Bike yako lazima itakunywa mafuta kwa sababu gears zinaenda zikistrain. Kumbuka hii kustrain ndio inafanya bike yako inaongezea consumption kwa consumption zaidi ya vile imekuwa ikitumia mafuta ikiwa stock.
So mucheck on that tena sana wadau. Unaenda unabuy taya bigi ya nyuma, eh? Unaenda unanunua maluko board ba umebandika kwa bike, eh? Sijui unaenda unanunua nini tena pa umeweka. Unataka kuweka hizi taa za hapa mbele 14, umeongeza lichuma le flat bar hapo limzito sana, ile square tube, mara sijui tena nini umefunga exhaust, mara sijui nini umeongezea weight kwa bike yako my friend. Bike ikiwa stock iko 120 kg, 130 kg. Umefunga mavitu kwa pikipiki hadi ishaenda 250 kg. Unaongojea bado tu itatumia mafuta the same, bado bike yako ita strain. Bado bike yako ita strain. Kinyambi yako ni mtungi kubwa, iko na kilo mingi. Ile bike yako inatembea, inabeba ile weight. Umeweka taya bigi, unaweka hewa mingi pale kwa ile taya, PSI inakuwa mingi sana, weight inaongezeka pale. Unangoja nini? Lazima bike yako itaongezea consumption ya kutumia mafuta pale. So check on your weight na uangalie vitu zenye ambazo kwamba unayo kwa bike yako. Usiwekeke tu mavitu. Kama ni mwangaza tu unadai, weka tu light ngori ngori tu mbili tatu, story imeisha. Habari ya kucheza bike mavitu na bado na complain kwa mafuta zi. Kama unajaza bike mavitu, usicomplain mafuta. Hiyo ni bike ya kutumia mafuta, hiyo imeisha. Unaweza nipata TikTok wapi, YouTube. Mimi mboka yangu sana sana nakuwaga ni kucustomize bike, kuunda engine, kupaint, kuchomelea hizo mabike na nini, kucustomize tu. Yani wewe kama uko na bike yako ninakusumbua na anything, au maybe kuna design waga unatamani bike yako ikae, au maybe tu kuna vile tu unataka tu na bike tu, uko tu na bike, au maybe unataka bike, ama maybe unataka kuimport bike kutoka Tanzania, or maybe unataka advice pia unanivutia, or maybe pia unaniita place wewe huko, hata kama uko Nairobi ama wapi, mimi nakuaga very flexible. Mimi naweza toka hapa hadi anywhere mahali tu huko, naweza kuja nikakuundia bike kuelewana tu kubonga mimi na wewe, yeah. Na mimi ni msee mmoja very simple na bei ya mkulima mdogo, usiogope. Reach me out 0791 668456. Hiyo ndo namba yangu ya M-Pesa ya Safaricom na bado pia ni ya WhatsApp na calls, unaweza nipata anytime siku zombo. At Father Bikes, master ni mmoja, na unifollow mzee, unifollow na stay tuned sana, takuwa tunaokoa bike yako ita dedi mapema. Sasa tunataka kujenga mabikes, bike zidumu, si ile ribati zamani ati hiyo bike za zamani ati zilikuwa zinadumu zi ni wazae walikuwa wameshikilia kufuata vile bike zinatunzwa, si ati ni nini ama nini zi bikes ziko sawa, ni sisi wenyewe. So stay tuned na Father Bike, bike yako itaishi sana. Ye imeisha.